Bwana umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu na wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Bwana umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu na wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Niende wapi nijiepushe na uso wako? Nifanye kuzimu kitanda, wewe uko. Hata nikisema nipande mbinguni, wewe uko. Siwezi jiepusha na uso wako. Niende wapi nijiepushe na uso wako? Nifanye kuzimu kitanda, wewe uko. Hata nikisema nipande mbinguni.
Kama ambavyo nilikuwa nimekueleza hapo awali, nilipiga kapela moja hapa, mambo yakaenda vizuri kabisa, na nikawaambia hapa Nuru Halinga lazima anipe kolabo ili kusudi na mimi nijazie jazie nyama pale na sauti yangu ikae vizuri kabisa. Lakini nikukaribishe sana msikilizaji, tayari muda ndio huu tumeanza na tayari nipo naye hapa studio msanii wetu wa leo. Nilikwambia kabisa leo upande wa michezo kwa hapa nyumbani tutazungumza kuhusiana na nyimbo za Injili, na tayari nipo na msanii hapa anaitwa Nuru Halinga. Nuru, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Sasa mimi bwana nataka msikilizaji afahamu wimbo niliokuwa naimba ni wa Nuru Halinga.
Ndio. Ndio.
Na tunajuaje kama huyu ni Nuru Halinga? Tunapiga zetu akapela. Wimbo niliimba ule wimbo unaitwa Umenitendea. Mimi niliupenda sana ule wimbo.
Sawa.
Twende nao huo. 1, 2, 3.
Umenitenda vema, umenitenda vema, moyo wangu wa kushukuru Bwana, umenitenda vema. Niliyekuwa sifai, niliyekuwa siwezi, Bwana umeniwezesha, umeniketisha juu, umenifanya ning'ale, umemimina baraka.
Ndio.
Bwana umeniwezesha, umeniketisha juu. Ayelele, umenitenda vema. Bwana Yesu umenitenda vema. Moyo wangu wa kushukuru Bwana, umenitenda vema. Bwana Yesu umenitenda vema. Bwana Yesu umenitenda vema. Niliyekuwa sifai, moyo wangu wa kushukuru Bwana, umenitenda vema.
Oh yeah. Bana, huyo ni msanii wa nyimbo za Injili Nuru Halinga. Bila shaka amejitambulisha vizuri kabisa, na ndicho kitu ambacho mimi nilikuwa napenda kukifahamu. Nuru, tayari tumejua kweli umethibitisha wimbo ni wako.
Ndio.
Ehe, kwa mara ya kwanza mtu anayekusikiliza kabisa leo kupitia hapa Voa FM Radio 103.7. Nuru Halinga ni nani na ametokea wapi? Ni binti wangapi kwenye familia? Lakini anaabudu wapi? Ili msikilizaji aweze kukufahamu kwa undani zaidi. Karibu sana.
Asante ndugu msikilizaji wa Voa FM 103.7 Songwe. Mimi naitwa Nuru Halinga, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, natokea kijiji cha Mahenje, wilaya ya Mbozi. Ninaishi pale mimi na familia yangu, nimeolewa. Ni mke wa mume mmoja mwenye jinsia ya kiume.
Kwa vijana leo msianze kuchangamka.
Na tuliwaambia sisi inabidi ujitambulishe vizuri, ni mume wa jinsia gani? Kwa hiyo mimi jamani ni mke wa mume mmoja wa jinsia ya kiume, anaitwa Mr. Mamea Mjaona. Na nimezaliwa kwenye familia ya watoto 6, yenye watoto wa kiume watatu na wa kike watatu. Kwa hiyo mimi ni binti wa mwisho, ni mtoto wa 4, lakini na wadogo zangu wawili ambao wote ni wa kiume. Ni watoto wa mzee Fredi Halinga, yupo Mahenje.
Na nimeokoka na mpenda Yesu, ninaenda mbinguni na shauku yangu nifike. Ninaabudu kwenye kanisa la TAG Mahenje kwa Askofu Jackson Mwanyesi, ndio babangu wa kiroho, ananilea vizuri. Niko pale na shughuli zangu, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia nina shughuli zangu binafsi zinazonifanya niwe busy hapa na pale.
Sawa, tunafahamu kila mtu huwa anakuwa na mtu wake pia ambaye alifanya akipende kile kitu ambacho anakifanya. Ukiniuliza mimi naweza nikakutajia watu ambao walinifanya nikatamani kuifanya hii kazi. Wewe ulifahamu vipi kama una kipaji cha kuimba na ni nani sasa ambaye unamtazama kama kiongozi wako kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili?
Asante, labda nianze na mtu aliyenifanya nipende huduma ya kuimba na akaniambia unaweza ukafanya kitu, Mungu ameweka kitu ndani yako. Nilikuwa ninaimba kwenye hizi kwaya tangu nikiwa mtoto mdogo. Nashukuru Mungu nilizaliwa kwenye familia ambayo wazazi wangu wameokoka. Kwa hiyo nimezaliwa kanisani. Na kwa historia fupi niliitwa Nuru kwa sababu wazazi wangu waliponipata mimi ndo wakaokoka. Kwa hiyo walinipa jina kwamba wamepata mwanga kutoka kwa Yesu Kristo kwa sababu before walikuwa hawajaokoka. Kwa hiyo nimeanza kuimba nikiwa kanisani, Sunday school, nimeimba kwenye kwaya, nimeenda chuo kikuu nikiwa naimba kwenye kwaya za Kasipeta Tayomi. Lakini nilivyoanza kazi 2019 Songea, nilikutana na kakangu mmoja ambaye yule kwa kweli aliniinspire sana. Aliniambia una kitu na Mungu anaweza kukutumia kwenye huduma ya uimbaji. Kwa kweli alinitia moyo na akanipa hata nguvu ya kuweza kujiamini. Anaitwa Emmanuel Tungwa, ni afande, lakini mwimbaji mmoja sana. Ni mwimbaji mmoja mzuri sana. Amenifundisha kwenye praise team. Alinitia moyo kana kwamba paka nikajiona kumbe naweza. Nilikuwa napenda sana kuimba, ila nilikuwa sijiamini kama naweza nikatumiwa na Mungu nikaimba watu wakabarikiwa. Kwa hiyo yule ni miongoni mwa watu ambao wamenisaidia sana kunitia moyo na kuniambia unaweza ukafanya kitu. Lakini sio yeye tu, pia kulikuwa na watu wengine kama mwingine alikuwa anaitwa Ephraim Mbalikila na mke wake Mrs. Zawadi Mbalikila, na wenyewe pia nilikuwa nasema nao pale Songea. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kwa huduma yangu ya uimbaji watu wa Antiokia Bomba Mbili Songea wamenisaidia kwa viwango vikubwa sana.
Wanyumbi bombi.
Yaani wale watu wamenisaidia sana. Lakini sio hapo tu, kuna mdogo wangu anaitwa Rugano Mwanyesi ambao ni mtoto wa mchungaji wangu sasa. Yeye ndo aliyoproduce wimbo wa Bwana Umenichunguza. Yule ndo alikuwa mtu wa kwanza kunifungulia mimi kwamba unaweza ukarekodi wimbo wa peke yako na ukaimba vizuri.
Kabla tujaenda huko kwenye, hebu tupe kwanza